Mtoto wa yani, mtu wa pwani eh?
Eh,
Shoga yangu, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Jamani.
Kwanza nakumbuka jana wakati nasema hili, jamani, huyu mama lishe wa thamani wa wilaya Kinondoni, mkali wa pishi la ndazi. Jina yake kama pale ndo kabla sijataja kati ya wale wawili walikuwa wamebaki.
Afu una tabia mbaya mambo ya kutushikilia wakati unataja washindi. Yaani kuna siku tutakumeza Yusta.
sana. Unaweza ukamwangusha mtu
Yaani anatushikilia yani mshindi na nyama zake sasa.
Haben.
Yaani tunashukuru Mungu.
zilizomjaa.
Yaani tunamshukuru sana Mungu mtoto huyu hana nyama. Angekuwa na nyama tungeteseka sana.
Haki ya Mungu.
Unajua kwenye sehemu kama ile lazima wape watu kwanza mshtuko
Ashti ashti.
Yaani mshtuko.
eh.
Hivi jana unasikia wale mama walikuwa wanasema taja
Tumechoka.
anasemaje? Tunaenda na muda.
Hivi niliwajibu nikamwambia tulieni. Nikamwambia mshindi kataja kwenye Qur'an takatifu huyu.
Hatari.
Sio, mnanielewa? Halafu mshindi jina lake kiliangalia hawa watu wa Bagamoyo, hawa watu wa Bagamoyo.
Hivi ulihisi kwamba ni wewe?
Nimehisi alivyosema
Nilivyosema watu wa Bagamoyo.
Ulihisi?
vile.
Okay.
Kuhisi nimehisi muda tu kwa jinsi nilivyoona pale wao mandazi yao.
Kwamba wewe utashinda.
Ehe.
Mimi mwenyewe nikajihisi nikasema hapa natoboa.
Sema kweli.
Haki ya Rasuli.
Oh.
Hebu tuambie kitu gani ulichokiona kwa wale mamalishe wengine wanne kikakupa wewe nguvu ya kujiona kwamba ni mshindi, kwa sababu kuna kitu mimi niliona, lakini nitasema baada ya wewe kunini.
Kwanza nimeona kwenye ukandaji. Nikimwangalia jirani yangu hapa alivyokanda mara moja tukamaliza kayakata. Hata kuumuka hajaumuka. Hata kukandika unga haujakandika kwa sababu unga ukikandika unakuwa soft.
Ndio. Haujakandika vizuri. Sawa sawa.
Okay.
Ule wa kwake una mabonde mabonde.
Ndio.
Mabuja mabuja.
Ehe. Nikaja nikamwangalia yule kule alotia mtindi, naye ndo vile vile pia maandazi yake alivyokanda kanda. Alo wote wale nimewaangalia kwa wastani. Ehe.
Kwa hiyo unafanya yako huku unaibia ibia.
Yangu nafanya lakini naangalia wao.
Unachungulia.
Angalia.
Kwa maana jinsi nilivyoangalia nikasema tu aidha nikose namba moja basi niipate namba mbili.
Sawa sawa.
Oh.
Lakini nitaipata. Lakini sana nikawa na hofu na huyu nilokaa naye wa namba
Ndio.
Ambaye yeye ndo alikuwa namba
mbili.
Namba 2.
2.
Lakini nilivyokuja nilipoona mandazi yake yameumuka sana.
Yeah. Ukajua itakuwa hewa humo ndani.
Nikasoma ile za alama za nyakati, si hewa yale yana nyama, sababu nyama kaifanya ni nene.
Yana nyama hujayala.
Sema yameumuka sana, amezidi kiwango.
Hivyo.
Ndio.
Na andazi haitakiwi liumuke sana, pale linapoumuka ni kidogo, utapotea kwenye mafuta, linakuwa size.
Ndio.
Oh, shoga mtaalamu. Kwani wewe kwenye mamalishe una miaka mingapi?
Hii kwenye mamalishe nimefanya biashara za mamalishe, nimeacha ni muda kwa sababu mimi tangu mwenyewe marehemu mamangu anauza mamalishe.
Jamani.
Kafa 2015.
Oh, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Oh.
Kwa hiyo alivyokufa yeye tuliponunua nyumba Kinondoni, nikafungua kweli mamalishe. Kafanya fanya lakini biashara sizielewi, tukaacha. Nikasema hapa niingie kwenye biashara tu ndogo ndogo hizi. Nikawa nauza uji wa ngano. Uji wa ngano Kinondoni Moscow wa kwanza mimi kuuanzilisha.
Ndio.
Hatari.
Nikauza sana sana sana. Sasa ikapatikana watu sasa wanauharibu jinsi ninavyopika.
Ndio. Au uliweka vijana sasa.
Basi mtu tu anaweza akakuuliza uji huu unaufanyaje mpaka unakuwa hivi. Na mimi sio mchoyo, napenda kila mtu ajue,
Vizuri. Safi sana.
Ndio.
namuelekeza. Kwa hiyo nitapomwelekeza anaweza kukwambia mimi nataka niuze asubuhi.
Safi sana.
Uji wa ngano hauuzwi asubuhi hata siku moja. Uji wa ngano jioni.
Ndio.
Hivyo. Ukiuza asubuhi kuna nini?
Haupendezi.
Na mimi hata nilivyokaa Unguja mara nyingi sana uji wa ngano nilikuwa pia nakunywa jioni.
Ile umekula, umeshiba, jioni umepumzika, jioni.
Hii Mungu jua ngano una ladha gani jamani?
Dada mtamu.
Tena nzuri sana.
Unatia nini ndimu?
Utii ndimu.
Unatia nini?
Ni nazi tu yako ikikolea vizuri.
Dada ni mtamu dada. Pole.
Mi uji wa mchele mi naelewa.
Mwambie Adija akupikie. Dada
Labda siku nikupikia afu nikuletee kwenye chupa.
Ngano uji.
bibi we tulia.
Siku nitakupikia afu nitakuletea kwenye chupa.
Ndio.
Utaunywa na utapenda.
Kweli? Okay. Kwa hiyo tuseme inazidi miaka 15 wewe toka unafanya hii biashara ya mama lishe. Wow. Jana ulijisikiaje?
Jana nilijisikia furaha sana. Kwanza namshukuru mwanangu.
Mwanao kafanyaje?
Hivi unajua huyu ni mama lishe watatu wote wanasema ni watoto wao.
Azama amemshukuru
Mwanangu
Mtoto Rebeka mtoto wake, wewe mtoto wako.
mwanae. Mtoto wake. Haya, mtoto wako naye kafanyaje? Maana wengine kuna namna.
Mwanangu mida anaenda kazini kwenye daladala akasikia ili tangazo.
Ehe. Ndio.
Mamamia sasa hapo sie
Ehe,
Kwenye daladala shoga
tena.
mnajidai,
yako.
Halo.
mnajiachia.
Akasikia, akawa kituo chake kimefika, akashuka, akaenda zake kazini, anarudi saa 4. Alivyorudi saa 4 kanikuta mimi nimelala.
Usiku.
Akaja akaniamsha.
Ndio.
Mama, mama, kuna shindano hili la kupika pika maandazi.
Mama lishe.
Ndio.
Mama nenda kashiriki, naamini utashinda. Kaambia sawa, wa kike.
Mwanao wa kike wa kiume? Ndio.
Nikamwambia hebu sawa. Akasema hebu kwanza tuingie mtandaoni ili tupate namba zao vipi.
Ehe. Nyie.
Kweli mimi usiku ule ule nikaamka nikakaa kitako, akaingia kwenye
Facebook au Instagram?
Itakuwa Insta.
akawaangalia, lakini hamna namba zenu.
Ehe.
Kama wewe ananiambia huyu ndo nimemwangalia sana.
Namba za nini?
Mie tena. Alienda kwenye Instagram page yangu.
Lakini namba
Hamna.
Hamna.
hamna. Akanambia cha msingi.
Kule tukiweka namba matatizo tunayoyapata ni mengi.
Kabisa mwenzangu.
Basi akanambia cha msingi nenda hapo hapo Minjuma kaulizie kama kuna fomu jaza.
Ndio. Sawa sawa. Ambapo yeye hilo tangazo alilisikia lini sasa? Maana sisi
Alilisikia Jumapili.
Aha.
Siku ya Jumapili ndo kalisikia hilo tangazo.
Ndio.
Kwa hiyo alipolisikia, alivyoniambia, mimi nikamwambia basi asubuhi kesho Jumatatu nitaenda hapo hapo Minjuma.
Hapo Mwinjuma, sawa sawa.
Kweli nikatoka kwenye saa 4 nikaenda pale Minjuma. Nilipofika Minjuma nikasema hapa pakuuliza hapa hapa kwenye serikali.
Ndio.
Nikaulizia pale, wakaniambia nenda kamuone katibu wao, kiduka chake kile pale, nenda. Nikaenda kweli, yule baba nilivyomkuta akanipokea vizuri tu. Nikamuuliza, akasema kweli hilo swala lipo, lakini mimi sijajua prosesi zao, ila wasubiri wenyewe wanakuja kwenye saa 6
Ndio.
Mchana.
mchana.
Jumatatu si tulikwenda kule
Mimi kwenye saa 6
Okay.
kwa ajili ya kufanya survey ya eneo.
mchana nimekaa mpaka saa 6. Nikamwambia ngoja niende nyumbani, nikamwachia namba yangu ya simu. Naenda nyumbani pale kwa mdogo wangu mara moja, wakiwa wamefika nipigie simu. Kwa kweli yule baba hawajafika, mimi mwenyewe saa 7, kwa sababu unauza maandazi yangu ni jioni. Nakanda ngano kuanzia saa 7 mpaka saa 10 natoka nje nauza maandazi. Kwa hiyo sasa nikasema saa hizi saa 7 mida yangu ya kukanda ngano. Nikarudi pale nikamuuliza vipi hawajafika? Akaniambia hawajafika. Nikamwambia basi kama hawajafika, endapo watapofika mimi nipigie, hata na pikipiki
Nitakuja.
Nitakuja.
nitakuja ili nijue ratiba yao, kama kuna fomu kuna nini nijaze. Ili shindano mimi nalitaka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na yule pale akanambia sawa. Natoka pale tunafika kituoni, nimepanda daladala, daladala halijaondoka. Na gari yao wao inaingia. Akanipigia simu, umeshafika mbali? Nikamwambia sijafika mbali, niko tu kwenye daladala lakini gari haijaondoka. Basi shuka njoo.
Ndio sisi pale tuliingia na ile gari.
Kwa kweli mimi nikashuka nikaja faster. Nilivyokuja nikaenda kule ofisini, nikakutana naye yule mkaka mwingine yule
John.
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 Mzee wa kusukasuka mambo hatari.
Kwa hiyo John nilivyomkuta akanipokea vizuri tu. Nikamuuliza, je, utaratibu wenu unakuaje? Akanambia sisi utaratibu wetu siku hiyo hiyo ya Jumatano ndio tunafanya huo usajili. Wai mapema, saa 2 usajili unaanza.
Sawa sawa.
Utapowahi ndio fomu yako ndio kila kitu chako. Kaambia sawa, haina shida. Kwa kweli asubuhi kwanza usiku huo wa Jumanne kwa kweli nililala afu nikakosa usingizi.
Kwa sababu gani? Kilichokufanya ukose usingizi?
Sababu naliwazia shindano.
Shindano.
Nitaenda na nikifika kweli Mungu atanisaidia mimi nishinde. Nikasema lakini haya kutakucha. Nikamwita mdogo wangu nikamwambia kaa hapa asubuhi mhudumie babu, mimi nawahi.
Hadija jamani, tumebakiwa na dakika moja.
Kwa hiyo nilivyowahi nikatoka pale nikaja pale, nimekuja kwenye saa 1 kama na nusu, nikakuta mistari miwili imejaa ya wanawake.
Ndio. Ya wanawake.
Ndio, ukasema kumekucha.
Wewe ulijua umewahi ukasema ai.
Nikasema he, kumbe ni hivi. Nikasema lakini haina shida, ngoja na mimi nikae.
Ndio.
Nikakaa kitako, akapita kuandikisha majina, watu wanaendelea tu kujaa.
Sasa itabidi tuikate tu story kwa sababu muda hauruhusu.
Kabisa. Ehe.
Tuambie tu umejisikiaje ulipotangazwa kwamba wewe ni namba 1 na ndio umeondoka na hizo square mita 600 za kiwanja.
Hapo pia utajibu katika hilo pia. Kabla ya kuanza kujibu hilo, ulijisikiaje ulipoitwa miongoni mwa wale watano na ulijisikiaje ulipotangazwa kuwa wewe ni mshindi?
Kwa kifupi.
Kwanza nilipoitwa miongoni mwa watu watano, kwa kweli nilijisikia furaha za kutosha. Kwa sababu mimi kuandikisha kwangu ulikuwa ni mwisho, jina langu ndo niloandika katika kama watu wanne hivi kwenye ule mstari.
Ndio.
Mpaka kuja kuonekana ni mimi. Kwa kweli nimeshukuru.
Ndio.
Na ulipotangazwa ndo mwenyewe mama lishe.
Na katika wanavyotajwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, walivyofika watatu kulibaki wawili, nikasema hapa da, Lakini sina wasiwasi. Wasiwasi wangu ukatoa hofu katika wale wawili, kasema mimi na huyu naweza nikatufua.
Ndio.
Nilobaki naye.
Tulivyowaita pale mbele, we na Bi Rehema Yohana.
Na mpaka mimi nimekuja pale mbele, kwa kweli nilikuwa najiamini nashinda.
Wow. Hongera.
Mpaka wewe
Hongera sana.
Tumekufurahia.
unatangaza, unavyosema. Mimi ulivyosema tu, ulivyotangaza tu, ulivyosema jina hili kama mtu wa na
Niliona shoga yangu ulivyokuwa unalia.
Bagamoyo.
yule judge alivyokuwa anasema andazi hili lina kasoro ya kitu fulani hiliki, na kweli kweli hiliki nilinyima.
Ndio. Ukajua hapa huyu mie.
Wale wote hiliki wamezitia za kutosha.
Jamani top, muda utoshi. Jamani, sijui.
Jamani, huyo ndio mama lishe wetu wa thamani Bi Khadija Mwinyi kutoka wilaya ya Kinondoni. Jamani, mama lishe wa wilaya ya Ubungo.
Jiandaeni.
Wiki ijayo tupo kwenu. Bi Khadija, sisi unatujua?
Jiandaeni.
Siwajui.
Tulishakuja labda nyumbani kwako, labda tumepanga mikakati.
Hakuna.
Na ulivyotangazwa mshindi.
Hii bahasha ya nini?
Karatasi yangu ya kiwanja.
Ya kiwanja. Na jamani, Bi Khadija yeye mwenyeji wa Bagamoyo. Kwa hiyo sasa kiwanja chake kile alichokipata kule nyumbani, na kizuri ambacho jana nilikisikia kutoka kwa Bi Khadija, aliposikia tangazo lile la mradi wa viwanja Mwenda Pole, walishawahi kwenda kutembelea.
Anakujua vizuri. Yaani muda tu hautoshi. Khadija, asante, tunakushukuru. Kila la heri mama.
Haya, asanteni na nyie kwa kweli.
Asante.